Karibu sana, karibu sana. Aljuma ya leo. Karibu sana Mwijaku ndugu yangu. Toa dawa. Hii Power Horse kwa wanandoa inafaa.
Sio tu inafaa. Waswahili wanasema chaguo sahihi kwa wakati sahihi kwenye kizazi cha sasa hivi. Tunajua kizazi cha sasa hivi kinapitia mambo mengi haya. Mara hicho, mara nini nini. Sasa hii ndio mfano. Jamani, kwanza nishukuru uongozi mzima. Aliyosimama hapa kwa heshima na taadhima ni DC. Na naposema DC, DC wa Instagram. Nitoe pongezi kwa Power Horse uongozi mzima, lakini nimshukuru, nichukue nafasi hii kumshukuru King Kiba na uongozi wake. Waswahili wanasema usimpe mtu hela, mfundishe jinsi ya kupata hela. Usimpe mtu pesa, sio nipapatika chukua hii gari, chukua nyumba, chukua nini, mfundishe jinsi ya kupata hela. Kiba angekuwa na uwezo wa kusema Mwijaku chukua hii nenda kafanya kitu chako, lakini ananifundisha jinsi ya kuvua samaki. Ameiona fursa akasema hii fursa nawapa wanangu. Basi na sisi tukaipata official influencer wa Power Horse. Makofi kwetu tafadhali. Makofi kwetu tafadhali, msituonee wivu, riziki inakuja unapofunguka. Alikiba na uongozi wa Kings Music. Hiki mlichokifanya leo ni kikubwa. Mungu atakuja kuwalipa yaumul arshi. Leo ni siku ya Ijumaa. Mungu atakuja kuwalipa siku, kwa sababu nyuma yetu sisi, mimi na ndugu yangu Sudi, wako watu wanakula na kushiba na kulala kwa sababu ya riziki hii leo tulipata hapa. Uongozi wa Power Horse, naomba niwashukuru, mpo sehemu sahihi, mpo kwenye mikono sahihi. Mimi ndio kijana mwenye ushawishi mkubwa Afrika kwa sasa, na kwenda kuiambia dunia nini maana ya Power Horse na kwa nini tunatakiwa tunywe Power Horse. Hii haijalishi mwanaume, haijalishi mwanamke, unatakiwa unywe kinywaji ambacho kimepitishwa na TBS. Alafu ukiangalia logo nyuma yangu hapo, kuna ndugu zangu wanaopenda mpira. Umeona logo gani hapo? Maana yake ni international. Kwa hiyo unapozindua kinywaji kikubwa duniani lazima uchague ma-influencer wakubwa duniani. Ni kuondoe shaka, Nigeria wanajua kazi yangu, Afrika wanajua kazi yangu. Niliweza kusema kitu na kikawa. Mimi nilisimama nilisema fulani utapata tuzo na kwa nguvu yangu alipata. Kwa hiyo nikuondoe shaka, hiki ndio kinaenda kuwa kinywaji namba moja. Tupa mbali vinywaji vyote. Asante sana Bwana Musa Hussein, mdogo wangu kabisa we, lakini nishukuru meza kuu. Niseme tu sasa, Ali umetufundisha namna ya kuvua samaki. Haujatupa samaki, umetufundisha namna ya kuvua samaki. Na nikwambia nimeshachukua namba ya mkurugenzi tayari. Niko nayo. Asante sana. Makofi kwangu.
Jamani, huyo ndio DC wa Insta, Mwijaku influencer wa Horsepower, kinywaji bora kabisa, na nilizungumza pale mwanzo na nashukuru Mungu pia Mwijaku ametoka kukazia hapo. Unapoizungumzia Horsepower kidunia, ni sehemu pia ya wadhamini wa timu kubwa kwelikweli, kwenye ligi kubwa kwelikweli duniani kule nchini Uingereza. Ndio maana amezungumzia kuhusiana na Manchester City. Hii ni kipimo sahihi kabisa cha kuweza kuona kwamba hii ni brandi kubwa, ni brandi ambayo haina shaka yoyote kufanya vizuri katika soko la Tanzania. Bila kupoteza muda sasa, naomba nimkaribishe kwenu mzungumzaji. Kwani kuna lolote?
Salamu alaikum wazee. Wazima jamani, mko fresh waandishi wa habari? Yes, mimi sina la kuzungumza zaidi ya kuendelea kuwakaribisha ndugu zetu Power Horse nchini Tanzania chini ya brand ambassador King Kiba mfalme ambaye amesimamisha ziara yake ya Salute Media Tour nadhani kwa muda ili kuweza kuzungumza na wananchi, kuweza kuzungumza na dunia ni jambo gani leo litakuwepo hapa. Kwa hiyo sina mengi ya kuzungumza zaidi ya kusubiri kwa hamu mfalme leo anataka kuzungumza nini. Mfalme kama mfalme, naitwa Sudi Brown, rais wa Wambea, Mbea wa kimataifa. Nikisema nimesema na sifuti.
Atoboe. Naomba kwa nafasi ya kipekee pia niweze kumtambulisha kwenu influencer mwingine kutoka Power Horse. Mwijaku,
Naam, naam, naam.
karibu. Kwani kuna lolote?
Salamu alaikum wazee. Wazima jamani, mko fresh waandishi wa habari? Yes, mimi sina la kuzungumza zaidi ya kuendelea kuwakaribisha ndugu zetu Power Horse nchini Tanzania chini ya Brand ambassador King Kiba, mfalme ambaye amesimamisha ziara yake ya Salute Media Tour nadhani kwa muda ili kuweza kuzungumza na wananchi, kuweza kuzungumza na dunia ni jambo gani leo litakuwepo hapa. Kwa hiyo sina mengi ya kuzungumza zaidi ya kusubiri kwa hamu mfalme leo anataka kuzungumza nini. Mfalme kama mfalme, naitwa Sudi Brown, rais wa Wambea, Mbea wa kimataifa. Nikisema nimesema na sifuti.
Atoboe. Naomba kwa nafasi ya kipekee pia niweze kumtambulisha kwenu influencer mwingine kutoka Power Horse. Mwijaku,
Naam, naam, naam.
karibu, karibu sana, karibu sana. Aljuma ya leo, karibu sana Mwijaku ndugu yangu. Toa dawa. Hii Power Horse kwa wanandoa inafaa.
Sio tu inafaa. Waswahili wanasema chaguo sahihi kwa wakati sahihi kwenye kizazi cha sasa hivi. Tunajua kizazi cha sasa hivi kinapitia mambo mengi haya. Mara hicho, mara nini nini. Sasa hii ndio mfalme. Jamani, kwanza nishukuru uongozi mzima. Aliyosimama hapa kwa heshima na taadhima ni DC. Na naposema DC, DC wa Instagram. Nitoe pongezi kwa Power Horse, uongozi mzima, lakini nimshukuru, nichukue nafasi hii kumshukuru King Kiba na uongozi wake. Waswahili wanasema usimpe mtu hela, mfundishe jinsi ya kupata hela. Usimpe mtu pesa, sio nipapatika chukua hii gari, chukua nyumba, chukua nini, mfundishe jinsi ya kupata hela. Kiba angekuwa na uwezo wa kusema Mwijaku chukua hii nenda kafanya kitu chako, lakini ananifundisha jinsi ya kuvua samaki. Ameiona fursa akasema hii fursa na wapa wanangu, basi na sisi tukaipata. Official influencer wa Power Horse. Makofi kwetu tafadhali, makofi kwetu tafadhali, msituonee wivu, riziki inakuja unapofunguka. Alikiba na uongozi wa Kings Music, hiki mlichokifanya leo ni kikubwa. Mungu atakuja kuwalipa yaumul arshi. Leo ni siku ya Ijumaa. Mungu atakuja kuwalipa siku, kwa sababu nyuma yetu sisi, mimi na ndugu yangu Sudi, wako watu wanakula na kushiba na kulala kwa sababu ya riziki hii leo tulipata hapa. Uongozi wa Power Horse, naomba niwashukuru, mpo sehemu sahihi, mpo kwenye mikono sahihi. Mimi ndio kijana mwenye ushawishi mkubwa Afrika kwa sasa, na kwenda kuiambia dunia nini maana ya Power Horse na kwa nini tunatakiwa tunywe Power Horse. Hii haijalishi mwanaume, haijalishi mwanamke, unatakiwa unywe kinywaji ambacho kimepitishwa na TBS. Alafu ukiangalia logo nyuma yangu hapo, kuna ndugu zangu wanaopenda mpira. Umeona logo gani hapo? Maana yake ni international. Kwa hiyo unapozindua kinywaji kikubwa duniani lazima uchague ma-influencer wakubwa duniani. Ni kuondoe shaka, Nigeria wanajua kazi yangu, Afrika wanajua kazi yangu. Niliweza kusema kitu na kikawa. Mimi nilisimama nilisema fulani utapata tuzo, na kwa nguvu yangu alipata. Kwa hiyo nikuondoe shaka, hiki ndio kinaenda kuwa kinywaji namba moja. Tupa mbali vinywaji vyote. Asante sana Bwana Musa Hussein, mdogo wangu kabisa wewe, lakini nishukuru meza kuu. Niseme tu sasa, Ali umetufundisha namna ya kuvua samaki. Haujatupa samaki, umetufundisha namna ya kuvua samaki. Na nikwambia nimeshachukua namba ya mkurugenzi tayari. Niko nayo. Asante sana. Makofi kwangu.
Jamani, huyo ndio DC wa Insta, Mwijaku influencer wa Horsepower, kinywaji bora kabisa, na nilizungumza pale mwanzo.